Kwingineko, mtazamaji, Mama Taifa Margaret Kenyatta ametoa wito wa juhudi za pamoja kumaliza tandavu ya korona.
Akizungumza wakati wa hafla ya uzinduzi wa mkutano wa kimataifa kuhusu jinsi ya kuinua hali ya afya, Mama Taifa alisema bado kungali na uhaba wa habari sahihi au uwepo wa habari za kupotosha, hali inayokwamisha juhudi za utoaji chanjo kwa Wakenya na hivyo kurejesha nyuma maafikio ya vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19. Ruth Wambui na taarifa kamili.
Maudhui ya mkutano wa siku 2 wa kimataifa kuhusu jinsi ya kuinua hali ya afya imekuwa ni kuimarisha afya wakati na baada ya kipindi cha tandavu ya korona. Kwenye hotuba yake ya ufunguzi, Mama Taifa Margaret Kenyatta amesema ujio wa ugonjwa wa COVID-19 ulileta mabadiliko ya kimawazo kuhusu jinsi ya kuendesha shughuli za kila siku.
Will also contribute to identifying sustainable practices that will build on our collective efforts of improving the well-being of our communities, especially vulnerable populations who have been impacted most.
Alisema licha ya kutatiza maisha, tandavu ya korona imefundisha ulimwengu mengi yatakayosaidia mataifa kukabili matukio ya tandavu katika siku za usoni.
Our collective diverse knowledge provides significant opportunities that we can leverage to develop meaningful, meaningful solutions to global health crises.
Matamshi ya Mama Taifa yaliungwa mkono na mkurugenzi wa shirika la UNICEF nchini Daktari Maniza Zaman na wadau wengine waliotoa wito kwa mataifa kuimarisha juhudi zao maradufu ikiwa wanapania kuwafikia malengo ya maendeleo ya mwaka 2030 katika kipindi kilichosalia cha miaka 8.
We need to redouble our efforts, innovate, accelerate, and especially find ways to reach those who are being left behind.
Continuous engagement of influential community and religious leaders in risk communication and community engagement to improve vaccine uptake. Creating demand and employing a mix of vaccine delivery mechanisms to target and reach key priority groups is an effective way to improve vaccine uptake and achieve greater equity in coverage.
Miaka 2 baada ya kuzuka kwa ugonjwa wa korona, washikadau mbalimbali wamekongamana hapa kwa siku 2 ili kujadili hatua zilizopigwa na zilizogonga mwamba kwenye jinamizi hili. Ruth Wambui nikiripotia Darubini kutoka Chuo Kikuu cha Kenyatta.